Tunazungumzia swala la allergy. Kwa lugha nyingine tunasema mzio. Mzio ni matokeo ya damu kukinzana na kilichoingia kwenye mwili. Kwa wenzetu tunasema allergy kwamba kinachoingia kwenye mwili mara nyingi vyakula vyote tunavyokula huwa vinafyonzwa, yani zinachukuliwa protein zinakwenda kwenye damu. Sasa kilichoingia kwenye mwili kama akielewani na damu, manake italeta reaction kwenye ngozi ama kwenye njia nyingine kama vile maumivu ya kichwa ama mafua makali. Hii tunasema kwamba huyu mtu ana allergies. Lakini hiyo ni sehemu moja. Lakini sehemu nyingine unaweza ukawa unakohoa sana kwa sababu kwenye upande wa mapafu inaweza kuwa kuna shida kwa sababu kuna mishipa midogo midogo ambayo inapokea kiwango cha oksijeni kupeleka kwenye upande wa mapafu na kwa hasa ni kwamba kwenye mfumo wa hewa pia unaingia kwenye changamoto. Kwa hiyo unapoingiliwa na tatizo la mzio maana yake unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa ni dhamira yangu kwamba tuna mimea ambayo inafanya kazi kubwa kuweza kuondoa shida ya hii allergy. Tunataka tuzungumzie aloe vera. Aloe vera ni mmoja ya mmea ambao umejipatia umaarufu mkubwa duniani, na hata wanatafiti mbalimbali wameweza kubaini kwamba kwenye mmea wa aloe vera una viinilishe, lakini pia una kiwango kikubwa cha kemikali ambayo inatambulika kwa alkaloid, ambayo hii alkaloid ni aina ya kemikali na inafanya kazi ya kuweza kupambana na changamoto zozote zilizopo kwenye mwili. Sasa kwa wale ambao wenye changamoto za mzio au wenye changamoto ya allergy, kwenye upande wa aloe vera huleta msaada mkubwa sana. Inawezekana kwamba una allergy ya ngozi. Yaani allergy ya ngozi maana yake kuna chakula unakula ama kuna kitu umetumia au kuna perfume umejipulizia, inaenda kuleta shida kwenye upande wa ngozi, ngozi inakuwa na shida. Sasa ukichukua aloe vera, ile mucus yake ya katikati, yani maana yake unachukua aloe vera unakata vipande vidogo vidogo au unalimenya, unatoa ile mucus ya katikati, alafu unaweka na aina yote ya tonic, yani mafuta, ni mazuri sana kama utaweka mafuta ya zaituni. Unaweka matone matatu au manne, alafu unaendelea kukoroga ile kilichotoka kwenye aloe vera, alafu unapaka sehemu yako ya mwili ambayo imeathirika na tatizo la imeathirika, yani ngozi imeathirika kutokana labda na hiyo allergy. Hiyo tatizo litaisha. Sasa kawaida ya allergy ama ngozi inapokuja kuleta athari, maana yake hii shida iko kwenye damu. Hiyo hiyo aloe vera unakata vipande vidogo vidogo, unaweka kwenye chombo, alafu unaweka maji. Yale maji hauyachemshi. Maana yake hicho chombo utakihifadhi, utafunika vizuri, utaacha kwa muda masaa 12. Alafu yale maji utayachuja vizuri, kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni, wakati unaendelea kupaka ule mchanganyiko ambao umeuandaa vizuri. Ukiendelea kupaka na kunywa kwa muda wa mwezi mzima, kuna mabadiliko makubwa utayapata, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa hili tatizo la allergy likaisha. Kwa hiyo hii ndio dhamira kubwa leo kukuletea hii darasa kwa ajili ya kuweza kukumbusha au kukufundisha kwenye swala zima kuweza kuitibu tatizo la allergy kwa kupitia mimea yetu, mimea asili. Basi na hakika nitakuwa nimeeleweka vizuri, na kama sijaeleweka vizuri, bahati nzuri namba zangu za simu zinapita kwenye screen yako, au unaweza ukanipigia kupitia namba zangu za mkononi. Anza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, tutaongea vizuri. Na kama una hizo changamoto, basi tunaweza tukaliondoa hizo changamoto kwa kupitia mimea yetu. Bahati nzuri ni mtaalamu wako ambaye anatibu ama na product mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.